Kwa majina anaitwa Mark Omar Chidulu na huyu ni mke wangu mpendwa anaitwa Regina Swai. Wote tunaabudu katika kanisa la Mbezi Chapel Bible Baptist Church ambalo linapatikana Afrikana ukiwa unaelekea Tegeta tu hapa kwenye sheli hii ya Kobil, mkono wako wa kulia ukiwa unaelekea Tegeta. Karibuni sana. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4, ila tunakuwa tuna kipindi maalum cha Sunday School ambapo kinaanza kuanzia saa 3 kamili, na vile vile Ijumatano tunakuwa na kipindi maalum pia cha maombi kuanzia saa 11 jioni. Wote mnakaribishwa. Na vile vile tuna pia kipindi cha watoto kila Jumamosi ambapo kinaongozwa na kikundi ambacho kinaitwa Awana, na kwa kweli watoto wanafurahia sana kwa siku hiyo ya Jumamosi. Na pia tunashukuru kwa sababu ibada zetu ni ibada nzuri sana, na tuna mchungaji wetu mpendwa anaitwa Christopher Matias. Ni mchungaji mzuri kabisa na anafundisha vizuri sana, ndio mpaka hata sisi tumependa mahubiri yake na tupo pale, na nyie pia mkipenda mnaweza kufika kwenye mahubiri hayo kila Jumapili, na msisahau kila Jumatano kipindi cha maombi.
Nashukuru kwa kweli, sisi hapa pia tuna huduma za kina mama na mimi ni kiongozi wa kina mama mahali hapa, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba hata mama mchungaji wetu ni mlezi wetu sisi kina mama, na tunafanya huduma mbalimbali, tunaombeana, tunashirikishana matatizo mbalimbali, lakini pia tunajisaidia katika mambo ya ujasiriamali, tunashauriana, ziko huduma kama hizo mahali hapa kanisani, lakini tunashirikiana na kina mama wengine kwenye mambo mbalimbali katika malezi ya watoto, mafundisho ya watoto, mafundisho ya vijana, na tuna huduma mbalimbali za vijana na watoto hapa kanisani kwetu ambazo sisi kina mama tunaziongoza.
Tunawakaribisha pia na wageni kutoka nje vile vile. Those who do not understand Kiswahili, we also have some English interpreters here. We interpret English, we speak English, and they can come over here and we translate to them all whatever is being preached by the pastor and everything they can share with us. We have a lot of English speakers in our church as well. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakafurahia ibada yetu kwa sababu pia Kiingereza tunatumia.
Asante kwa binti huyu ambaye pia ametoa ushuhuda akieleza ukweli ya kwamba masomo ni magumu anayosoma, lakini Mungu wewe umemsaidia, ameweza kufanya mitihani vizuri na ameweza kufaulu vizuri. Mungu tunasema pia asante sana. Tunaombea kuhusu vijana wetu ambao watasafiri siku ya leo, ambao ni viongozi kuelekea pale Morogoro kambini. Mungu awasaidie, Mungu awaongoze waweze kufika salama na waweze kutumika kwenye huduma yao pale Highland. Tunaombea pia vijana wengine ambao watasafiri siku ya kesho kuelekea pale, Mungu walinde pia waweze kwenda vizuri na wawe na mkutano mzuri pale Highland Camp. Mungu Baba, tunaombea pia kanisa letu. Tunajua kuna wengi ambao wameshindwa kufika siku ya leo kwa sababu ya sherehe kubwa pale Tegeta. Tunaweka mkono mwako na kanisa la Tegeta na Mchungaji Sadiki, wape sherehe nzuri wanapo.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are.
Tuombe. Asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa kipindi hiki, tunakushukuru hata kwa mhubiri atakayefika hapa, Ili uweze kumtumia aweze kunena nasi. Tupo tayari, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatunyenyekeze tuweze kuyaelewa maandiko yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Tuwapigie makofi kundi la sifa. Naomba nimsumbue kidogo Brother Teddy afike hapa mbele tafadhali. Teddy, karibu mbele Teddy. Sasa Menjo, karibu pia. Teddy ni binti yetu hapa kanisani, na najua kuna vijana wengine labda wewe ni mara kwanza kufika hapa kanisani, unamwona binti yetu hapa yuko mbele, tayari ameshapata mchumba huyu. Ameshapata mchumba, na Mungu akipenda mwezi wa saba itakuwa harusi. Mwezi wa saba itakuwa harusi yao pale Bukoba. Kwa hiyo kuanzia leo tutatangaza rasmi kwamba tutaweka tangazo pale nyuma, na hiyo tangazo lazima iende pale kwenye kanisa ambao watafungia ndoa yao. Kwa hiyo kama mtu yote ana neno kuhusu Teddy, naomba uje unione mimi. Lakini kama huna neno basi unyamaze kimya, maana tunafuata sheria za serikali kutangaza jambo hilo. Kwa hiyo tulisema tupite hapa mbele kwa ajili ya jambo hilo, lakini kuna jambo lingine ambalo liko mbele mwake ni kuhusu kitchen party itafanyika hapa Dar es Salaam. Unapofika kwenye ibada, ukijua ninahubiri mimi, jua kwamba jambo hilo nime successful, nimefanikiwa. Ama kama sijafanikiwa, nimejifunza na kosa ambalo nimepitia kwenye jambo hilo. Kwa hiyo mara kwa mara ninapotoa somo lazima nimeifanyia kazi katika maisha yangu, ndio ambayo naweza kutoa mafundisho kanisani. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mkazo wa siku ya leo nasema kwamba mafanikio yako yamefichwa katika kuwasaidia watu wengine. Ni mkazo. Mimi sio mpenzi wa mpira na mara nyingi utanikuta nimeenda kuangalia mpira, sijui kwa nini, lakini iko hivyo tu. MC Pilipili, nyie mnamfahamu. Alikuwa anauza maji ya toroli. Yeye MC alikuwa anauza maji ya toroli, yani unajua matoroli eh? Unaweka madumu, alikuwa mdogo amemaliza darasa la 7, unaweka madumu kwenye toroli, anasukumiza, anauza maji. Anapata hela, anamletea mama yake huyu hapa ya chakula nyumbani. MC Pilipili. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilikuwa nasoma shule moja ya Don Bosco, mimi kusema mara nyingi mfano huu, lakini anazungumzia kuhusu fursa. Nikasema kwa nini Ima asije hapa kusoma? Kwani asije kufanya? Nikaenda kuongea na mkuu wa shule, nikasema mkuu wa shule, mimi na mdogo wangu naomba aje hapa asome. Akasema kweli yeye, basi mwambie aje hapa afanye kazi mwaka moja. Alafu akifanya kazi mwaka moja, mwaka unaofuatia ataanza kusoma shule. Kwa hiyo nikaenda nyumbani nikamchukua Pilipili, nikampeleka kwenye ile shule. Unajua alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi ya kulisha bata chakula na kufanya usafi kwenye mabanda ya bata. Lakini mimi niliona fursa, nikasema itamsaidia huyu mdogo wangu, njoo. Kwa hiyo Ima kaenda pale, maskini ya Mungu akaanza kufanya kazi kwa bidii, na ingawa kazi kuipenda sana hiyo, lakini alifanya akafanya, maana ni mdogo haelewi. Lakini matokeo akatoka amefaulu. Hata padi ya kumwaga aliondoka moja kwa moja. Kwa sababu hakutaka kabisa, aliondoka. Kwa hiyo kuna fursa, unapoona fursa fulani, mwambie mtu mwingine na hiyo fursa. Leo hii labda usiku utaenda kwenye TV Pilipili na mafundisho ambayo tunafundisha sisi leo utayaona leo. Mimi sikujua, nilipoenda kwa Ima kuongea naye alisema, kaka, nimefungua program fulani ya kuhusu makanisa, naomba wafike kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo leo tutaona kwenye YouTube kitu ambacho mtu mwingine amefikiria, mimi sikufikiria. Kwa hiyo kwa kila fursa mtu mwingine inaweza kumfaa. Lazima tuwe macho kuambia watu wengine kuhusu fursa mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa sana.